Naomba niendelee kusikiliza, ndo kwanza nimeingia, tachangia inshallah baadaye.
Mada yetu, lakini tuwakumbushe na wengine ambao ndo kwanza wanaingia. Mada ambayo tuko nayo leo hii, wale ndugu zetu ambao walikuwa wamefanya yale matukio, kama ni wao au waliwashawishi wengine, sasa hivi wamekuja na ajenda ya kutaka pawepo na serikali ya mpito, serikali ambayo itasimamia uundwaji wa katiba mpya, katiba mpya ambayo itapelekea baadaye tufanye marudio ya uchaguzi. Sasa mjadala wetu leo tunaonyesha tunajadili kwa pamoja, je, haya mambo yanawezekana? Yaani kwa mujibu wa katiba tuliokuwa nayo sasa hivi inaturuhusu kuwa na serikali ya mpito? Tuna mazingira hayo? Kuna mazingira hayo yamepelekea? Je, katiba mpya inapatikana vipi kwa sheria na katiba yetu ya sasa tuliokuwa nayo? Maana katiba tuliokuwa nayo, kutafuta katiba mpya kutufanyi, hatupi uhalali wa sisi kuivunja tuliokuwa nayo. Lakini pia wanataka marudio ya uchaguzi. Je, kuna mazingira hayo ya kurudia uchaguzi nchi nzima? Kwa hiyo tunaomba kila mtu atoe maoni yake katika mazingira haya. Lazima tuelewane kwamba hii ni nchi inayofuata utawala wa kisheria, sio mtu tu kwa sababu umeamka huko una hasira hasira zako na nini unatuwekea taratibu za kwamba eti labda.
Najamba baby. Siwezi kunyea
Hapana, lazima tufuate.
Ah.
Umepanda juu SKF unaongea. Kwa hiyo Shinje, karibu yako
Asante.
Asante Winter, asante.
kutoa maoni yako
Samahani brother Shinje, ukiendelea kuongea hapo, kuna jamaa hapa chini nisaidie kumjibu, anajiita Temi sijui, anasema eti uhuru haukupatikana kwa maongezi, kumbuka sijui vita ya Majimaji, Mkwawa, Kinjikitile
huyo achana naye, atakuumiza kichwa chako, achana naye,
Wapu, kama alisoma
Mwache huyo ni
atakuumiza kichwa chako.
historia.
Huyo tungeblock siku nyingi, lakini tunamuona aendelee kujifurahisha hapo chini.
huyo yani aina ya watu kama hawa sometime na waacha wanakuwa wanaogelea tu. Kuna mtu mwingine ni bata, ukimwona kwenye bwawa
Wampe tumpe cocktail aendelee kuswim.
kuna mtu mwingine ni bata, ukimwona anaogelea sio kama anachafuka, ni jinsi alivyo.
Ah, sawa sawa.
Unaona yuko kwenye tope. Sasa labda niseme jibu la jumla kwamba hayo mambo matatu hayawezekani, hayawezekani. Lakini jambo la pili, kwa sababu gani mambo hayo hayawezekani? Hayana msukumo wa jamii, yani sio hitaji la jamii. Idadi kubwa ya wananchi hawayahitaji hayo mambo, ndio maana unaona wanaharakati wanakomaa huko juu, unagundua kwamba wananchi hawana time na hiyo vitu kabisa. Huo ni msukumo wa hicho kitu kutoka kwa jamii. Kwa hiyo hayawezekani, si kwa sababu serikali inayakataa kuyafanya, lakini ni kwa sababu pia wananchi sio ajenda au sio takwa lao, sio takwa lao kabisa ambalo wanalitaka kwa sasa. Ni matakwa ya watu wachache wenye maslahi yao binafsi ambao kimsingi wameandaliwa kusukuma ajenda ya namna hiyo. Na jambo lingine ni kwamba hatuwezi kusema kwamba tunataka katiba mpya wakati tunaelezea masuala ya kisiasa peke yake yanayowagusa wanasiasa. Yaani ukiwauliza hawa vijana vijana ambao wanapiga makelele huko TikTok kwenye vilaivu zao, waulize ni nini wanataka kwenye katiba, utasikia vitu vya ajabu. Wanakwambia wanataka tume ya uchaguzi, rais apunguziwe madaraka, only that. Hawazungumzi kitu kingine chochote. Sasa ukiangalia hivyo unagundua kwamba hakuna uhitaji wa katiba kwa wananchi, bali kuna uhitaji wa katiba kwa wanasiasa na wale ambao wanajipanga kwa ajili ya kutafuta mbinu zao za kuingiza sera za ajabu. Jamani, waliberali wanasukuma sana hizi ajenda za katiba mpya, na nyinyi mnafahamu waliberali jinsi walivyoiharibu dunia. Wameiharibu dunia Kwa tamaduni mbaya ya ushoga na vitu vingine ambavyo sio vizuri, na wanalazimisha kubadilisha hizi katiba zetu ili hizi katiba zetu ziwaondolee viongozi mamlaka, kuwe na chaos kwenye nchi, watu waishi maisha ambayo hayana utaratibu. Ndio maana unaona hizi nchi za Ulaya watu wanakuwa wanaishi bila utaratibu, wana huo uhuru ambao kimsingi nyinyi wenyewe mnaweza kuangalia jinsi ambavyo watu walivyo. Mtu anaamka asubuhi anatukana rais, anatukana mtu fulani, alafu anasema kwamba eti freedom of speech. Freedom of speech, kutukanana na watu, kutukana watu, kudhalilisha watu ni kitu sisi kwetu sio kitu cha muhimu sana kwetu. Hatuhitaji sisi uhuru wa kutukanana, hatuhitaji sisi uhuru wa kumfanyia mtu bullying, alafu kisha wewe ujisikie vizuri kuachwa tu kwa hicho ambacho unakifanya. No. So hiyo naamini kwamba, lakini pia kwenye swala la kwamba uchaguzi urudiwe ni jambo ambalo ni la ajabu. Mtu anayezungumza hayo maneno unamtazama kwa macho mawili, lakini unamtazama kwa macho mawili mengine, yale ya kuonekana na yale ambayo hayaonekani, kwamba yale ya kuonekana kwamba hivi huyu mtu wakati uchaguzi unafanyika alishindwaje yeye kushiriki? Mbona alijitoa? Mbona hatukumuona kwenye kinyang'anyiro? Maana yake huyu mtu moja kwa moja aliukataa ushindani wa haki akijua hana uwezo wa kukompiti. Sasa unagundua kwamba hana uwezo wa kukompiti, na kumbe nia yake ilikuwa ni kutafuta njia ya kubebwa ili aweze kuingia kwenye mamlaka, kitu ambacho ukikiangalia kwa jicho lile lisiloona unagundua hawa watu wana ajenda ya siri, na inawezekana yote yanayotokea sasa, si inawezekana, ndivyo ilivyo kwamba wameyatengeneza wao ili waweze kufikia hiyo hatua kwamba uchaguzi urudiwe. Urudiweje uchaguzi? Urudiwe kwa sababu gani? Hakuna sababu za msingi za kurudia uchaguzi Tanzania. Hakuna kitu ambacho kinamtaka Mtanzania yoyote mwenye akili timamu anayesema kwamba kurudiwa kwa uchaguzi ndio kutaweza kumsaidia yeye aweze kupata mahitaji yake ya kila siku, ndio kwamba kutamsaidia yeye aweze kupata sera za nchi zibadilike, aweze kupata nafuu ya maisha. Haiwezekani, haiwezekani. Yaani kuna vitu ambavyo haviwezekani kwa sababu wale tu ambao wanagombania kwa kwenye serikali ya mpito au nani, serikali ya mpito au mabadiliko ya kurudia uchaguzi, huwaoni wana ajenda ya muhimu ya kuja kuwasaidia Watanzania. Kinacholalamikiwa kwenye haya mambo kuanzia jambo la kubadili hiyo ubadili uchaguzi, lakini kwenda kwenye serikali ya mpito, unaona hawa watu wanayoyang'ang'ania haya mambo hawana ajenda zaidi ya ajenda ya mambo ya kiutawala, hawana ajenda zaidi ya ajenda za kiutawala. Wamekaa kutafuta namna gani wanaweza kupata fursa ya kukaa juu ili wakawatumikie mabwana zao, kwa sababu wao ni watu ambao ni wanasiasa malaya malaya ambao wanatumiwa kwa ajili ya kupitisha ajenda za watu ambao wana nia tofauti na taifa letu. Na mwisho ambacho nataka kusema, taifa letu la Tanzania limefikia kipindi linapaswa kuamka, kuanza kuona ni jinsi gani tutakuja pamoja to oppose aina hizi za siasa ambazo zinatugawa, siasa ambazo zinatufanya tufike mahali tushindwe kujadili mambo ya msingi, tuanze kujadili tume ya uchaguzi. Tunapoteza muda mwingi kujadili tume ya uchaguzi. A lot of our politicians wakina Twaha Mwaipaya, sijui wakina nani, vijana wote unaowaona huko hawana kitu wanajua, hawana skills za maisha wanazozijua zaidi ya kukariri kifungu cha katiba. What a shame. Vijana wote wanazungumza mambo ya katiba, wanasiasa, they don't know anything about Life studies zote nini, hawajui chochote, na huwezi kuwasikia wanazungumza kuhusu mambo ya maisha. Wakikaa mbele yenu kuzungumza, watakwambia ibara ya 5 kifungu namba ngapi, ibara 145, umeona, mamlaka ya umma, ibara ya 19, ibara ya 8, ibara ya 2, ibara ndo zimewakaa kichwani, but they don't know, hawawezi kuwa na majibu ya maswali magumu wanayohitaji wananchi. Sasa tutakuwa na wanasiasa wa namna gani ambao kimsingi hawana uwezo wa kucontribute kwenye kujenga taifa, wanajua namna gani ya kutengeneza uongo, yani ni wazuri wa kutengeneza uongo, kuonyesha vitu ambavyo havipo, na hata vijana unakuta wanawafata nyuma wakiwa wanaona kabisa hawa watu ni waongo. Wanajua kabisa wamefanya vitu vingi, wamewadanganya, wamewatia maneno ya uongo hawa watu. Kwa mimi nadhani haya mambo matatu hayawezekani, na si tu kwamba hayawezekani, hayatakiwi. Tutayapinga kwa nguvu zetu zote, na mwisho wa siku tunatamani kabisa, hatutaki kabisa siasa za demokrasia ya vyama vingi, hatuzitaki kabisa. Ni za kishetani, ni za kishetani, ni za kuuana, ni za kuvurugana na za kuondoleana mambo ambayo kimsingi yangetusaidia kukaa kwa ajili ya kujadili mustakabali wa taifa letu. Tanzania ni mimi. Asante sana.
Of course ni kweli huko tunapokwenda huko inabidi tu tuna chama kimoja basi tu. Maana naona kuwa na vyama vingi hivyo tunaanza kutoka na wazimu. Sababu mtu umekaa huko umevuta bangi zako za Tarime, umekaa huko umevuta bangi zako za Arusha, afu unakuja unatuambia tunataka serikali ya mseto, nataka serikali ya mpito. Wewe mwehu, kwani uchaguzi kufanyika? Usubiri 2030. Samahani jamani, mimi ndo maana kwa sipendagi kuongea kwa sababu najijuaga maneno yangu. Makuburi, karibu bwana. Hayupo tayari basi SK. SK au dada BYCOLA, mnaona umewasha mic, nasi unataka kusema kitu. Karibu.
Ah, nimewasha mic, nilikuwa nataka kusema Makbul kalala.
Ya, ukisema hivyo ataamka. SK karibu.
Mnakariri vibaya. Lakini ndugu zangu, wakati tunawangojea wengine hao, tunaweza tukaendelea kuwashauri hawa watu wa Chadema kama vipi, kwa kuwa saizi wameamua kuja waziwazi kuonyesha hii ajenda ni yao, kwa nini wasiwasajili hawa vijana wanaowatuma waandamane, wawasajili kama wanachama wapya, ili 2030 wawasaidie wale vijana kujaza fomu, wale vijana wagombee ubunge. Kwani wao hawataki kuwa na wabunge vijana wanaowakilisha chama chao? Kwa sababu naamini mbegu yoyote ile inachukua muda ili uweze kuvuna. Kama kweli wanaitaka Tanzania iliyo bora, kuna njia bora zaidi kuliko kuwa train watu kuwa viongozi, tena wana miaka 5 mizima. Maana maandamano kila siku wanapanga kama tarehe za kliniki na wanafeli, lakini sidhani kama wakiamua kuwa train viongozi kutoka mwaka huu mpaka 2030 tunapoingia kwenye uchaguzi, watakosa vijana wanaoshindwa kutetea sera zao mbele ya wananchi. Kwa hiyo inabidi pia waache unafiki, waanze kurecruit au vijana 2030 vijana wagombee, wakayatekeleze hayo ambayo wanawaelekeza huko. Na ili naliwasilisha ili hao vijana pia wanisikie. Jamani, wasiendelee tu kuwatumia nyinyi kwenye kuandamana. Mtu asiwafanye nyinyi kama dekio kwamba mnastahili kufuta sehemu chafu tu. Sehemu ikishakuwa safi tena unaambia ile dekio chafu peleka kule nje. Wawape kadi za wanachama, wawafundishe itikadi ya chama chao, alafu 2030 wawaache mgombee ubunge.
Mgombee ubunge, mgombee udiwani, mkainadi hiyo itikadi ya iko chama chao. Kama huko hawataki kushare na nyinyi madaraka, basi vijana mna option mbili hapo. Ya kwanza, nendeni CCM, maana CCM wana mwaliko wa wazi kabisa, watawapokea muda wowote. Na uzuri CCM ni chama cha mapinduzi, kwa hiyo wanapenda mapinduzi. Nendeni CCM mkafanye mapinduzi ndani ya chama, mkagombee hizo nafasi, mkarekebishe hapo panapopaswa kurekebishwa, kwa sababu hata Samia Suluhu Hassan leo ni rais, lakini ukimsikiliza kwenye historia yake anasema yeye alikuwa anataka awe mwakilishi tu wa Baraza la Mapinduzi, akawakilishe vizuri kero za Wazanzibari, lakini leo huyu hapa ni rais. Kwa hiyo na wewe chukua hatua, ingia kwenye hizo nafasi za uongozi, usimpambanie tu Lissu awe rais, kwani wewe ustahili kuwa kiongozi? Ingia na wewe kwenye hizo platform, gombea, gombea nao. Hawakutaki, nenda chama kingine, gombea. Na mimi nakupa cheat code mapema, chama ambacho utapokelewa kirahisi sana ukienda na spirit ya kuleta mapinduzi, spirit ya kuleta mabadiliko ni CCM. Nenda ukagombee, uwe sehemu ya mabadiliko. Mimi nikiwashauri waga mnaona kama vile nawashauri kinafiki. Sijawahi kuwapa ushauri wa kinafiki, nawapa ushauri wa kweli. Mwanzoni niliwaambia tengenezeni chama chenu, mkasema oh, tukizeeka chama kitaenda wapi? Ninawaambia hivyo vitu vyote kwa sababu ninajua malengo ya hawa Chadema ni kuwatumia nyinyi kwa ajili ya wao kufanikisha mambo yao ya kisiasa, na mkitaka kuamini, mstari mwembamba upo hapo ninapowaambia. Waambieni wawape kadi za wanachama 2030 mgombee, ndo mtajua rangi halisi za hao watu. Hawatotaka hata mchukue fomu wala wale wa viti maalum watakata hata majina yani tena Lissu alivyo na roho mbaya na ile roho ya akikosa yeye wote wakose. Atataka yeye akikosa urais hata majina ya wabunge viti maalum yale ya wanawake yasiende. Hilo nawahakikishia. Kwani aliyekuwa anawasumbua kina Halima Mdee nani hadi wakawapa jina la COVID-19?
Yeah.
Kisa yeye kakosa ubunge. Alivyokosa yeye ubunge akaona wengine wote hawastahili, na mmeona hata alivyokuwa mwenyekiti, alivyoona tayari mambo yamemkalia kushoto, hawezi akashinda urais, ndo anaweka no reform no election, anaambia eti kama kuna mtu anaota ubunge sahau. Sasa hilo ndo la hapa black and white. Hii nchi mabadiliko yanafanywa na makundi mawili tu, wananchi ambao ni waongozwaji na viongozi wanaowaongoza wananchi. Kwa kuwa nyinyi mmeshachoka kuwa wananchi, mnataka kuwa sehemu ya mabadiliko kwa upande wa pili, basi njia sio kuleta taharuki, njia sio kutuletea maandamano, njia sio kutuchomea miundombinu. Kama umechoka kuwa mwananchi na unataka kuleta mabadiliko kwenye hii nchi, kuwa kiongozi. Bas, mambo ni mawili tu, there is no in between. Kama unataka kuuliza,
Naomba nizungumzie kitu hapo kidogo. Naomba nizungumzie kitu hapo kidogo.
sawa Peacemaker.
Awali wakati hizi harakati zinaanza, ni wakati tuko na kina Winter kule, kipindi hicho akiwa anatumia majina hayo ya kuzaliwa na kina Jaiva. Siku moja mimi nishawahi kupanda nikawaambia, jamani, sisi wote tunajua kwamba hii nchi ina changamoto na changamoto hazikwepeki, lakini kama sisi tuna kweli tunaona kuna changamoto na vichwa vyetu vinatuambia kwamba tuna fikra ya namna ya kuvitatua, kwa nini tusiingie katika mifumo ambayo tuna uhakika tutaenda kupata uongozi, alafu sisi sasa ndo tufanye hayo mabadiliko? Kwa sababu sasa hivi mtu akijifanya yeye anataka mabadiliko, anaenda Chadema, anaenda wapi? Kwa nini wewe ushaona kabisa Chadema haipiti, Chadema haina watu, ACT haipiti, ACT haina watu. Unaona kabisa watu wako CCM na CCM watu wakienda wanapokelewa. Mimi sisemi kwamba labda nakipigia debe CCM, hapana, lakini hata mimi ningekuwa tu za mwamwa, niko zangu mtaani, sina cha kufanya, nataka kuingia kwenye siasa na naona kabisa kwamba hapa nikiwaambia watu nataka kuleta mabadiliko watanisikiliza. Mi ningeenda CCM kwa sababu nina uhakika kwamba nitapita nikigombea. Kwa hiyo nitaenda kule afu ndo nitafanya mabadiliko nikiwa ndani ya CCM. Sasa watu wanataka mabadiliko wayafanye wao, wanajidai kwamba wao ni vinara Kufanya mabadiliko. Unaenda Chadema, una uhakika uende kupata uongozi kule, unafuata nini? Unataka mabadiliko, kufanya mabadiliko, unajihisi kwamba we ni genius, unaona wenzio wote mafala. Ingia katika mifumo, panda kule, vuruga vuruga, fumua, anza upya. Hii kama unataka kufanya mabadiliko ndani ya nchi, kwenda Chadema, kwenda ACT, huo ni uongo. Vyama hivyo ni haviwezi kuchukua nchi. Yaani sio kwa sababu vinaonewa visichukue nchi, havina ushawishi huo. Asilimia ya watu ambao wako kwenye hivyo vyama ni wadogo. Sema tu kwa kuwa wana mihemko, wanapenda masifa, ndo wanaonekana kama vile wapo, lakini ni kitu ambacho tunajua kwamba hawawezi kuchukua nchi hiyo, influence hawana. Mwisho wa siku wanapanda tu majukwaani, wanaenda kuanza kuponda watawala, kwa sababu sera za kuzungumza hawana. Hawana cha kutuambia wao wakichukua utawala watafanya nini. Wanatuambia tu waliokuwepo wanakosea kufanya hivi, wanakosea kufanya hivi. Hizo sera za kijingajinga, sera za kitoto hizo, kama vile tunagombea class monitor darasani. Wewe unataka uongozi, unaona kiongozi aliyekuwepo ni kiongozi mbovu. Achana na hizi habari za kutuambia yule bwana anafanya hivi, anawapelekea watu fulani kwa sababu yeye wa kabila fulani. Achana na hizo story. Tuambie utatubadilishia vipi nchi. Sio uanze kutuambia mapungufu ya wenzio, kuanza kutuambia mapungufu ya wenzio, lakini sera za wewe utakuja kufanya vipi nchi inyoke huna. Ndio inaonyesha kwamba nyinyi influence hamna kwenye nchi. Sasa njoni hata huku kama mnataka kufanya kweli mabadiliko, ingieni CCM, jipandikizeni nyie mnaotaka kufanya mabadiliko, jipandikizeni ndani ya chama cha CCM mkakipindue mule ndani. Kile ndo Chama cha Mapinduzi. Ingieni mule mkapindue chama chenyewe, mkifanye vile ambavyo nyinyi mnaona kweli kikiwa hivi nchi ndo itanyooka. Unataka kufanya mapinduzi ndani ya nchi, unaenda kwenye chama ambacho una uhakika hakipiti. Huo ni ujinga na tunajua ni ujinga. Hamwezi mkakaa hata siku moja mkatuambia hilo ni jambo la maana. Tuwe watu wazima, tuache hii miemko. Unataka kufanya mabadiliko, pita katika njia ambazo una uhakika mimi nitaingia, na nikiingia, nyie kama mnakumbuka kauli za Magu, alirekodiwa siku moja akawaambia, nyie ngojeni nikiwa rais mimi mtalima kwa meno. Yule alitaka aingie ndani ya chama, alitaka aibadilishe hii nchi, akajua kwamba mimi hapa hakuna pa kupita.
Na watu walilima kweli kwa meno, mapinduzi yakafanyika.
Watu walilima kwa meno, yaani kila
Alisema kabisa mtaondoka mjini, mtaondoka mjini.
tajiri anaitwa tu, anaitwa tu. Unashangaa tu unaitwa, haujaulizwa mafaili yako wala nini, unaambiwa bwana wewe hapa katikati umeneemeka sana, tumepewa agizo kutoka kwa rais ulipe kodi ya rais kama milioni 200. Na hicho kitu matajiri wengi wamekipitia hicho. Kama mtakuwa mna watu matajiri, waulizeni walichokipitia. Walipigwa kodi ambazo hazina maelezo. Hiyo inaenda kwa rais, la sivyo tutakuchunguza, tutapata tu pa kukufilisi. Watu walilima kwa meno kweli. Sasa Magufuli alitaka kufanya mabadiliko ndani ya nchi, yule baba, yule mzee wetu alitaka kufanya mabadiliko, na toka katika kusoma kwake alijua kabisa hapa kufanya mabadiliko ndani ya hii nchi sio kwenda kuanza kuleta unafiki unafiki kwenye vyama ambavyo najua kabisa haviwezi kuchukua nchi. Kajipeleka CCM, watu tumemchagua kwa sababu tunaona ili jamaa likija litaanza kuwabagaza hawa wanaoota majipu ya kwapa na kujitanua, kujikuta wao ndo miamba. Mwamba kaingia kweli, Mwamba katuonesha kweli mapinduzi ndani ya chama yanawezekana. Kapindua pindua watu, katumbua tumbua watu vigogo ambao walijikuta wao wana visiki hawang'oki, waling'oka. Kwa hiyo kama kweli tunataka mabadiliko, tuangalie njia ambazo kweli tunaweza tukafanya mabadiliko, sio uje na mbinu zako ambazo haziingii akilini, haiwezekani. Yaani kuna watu wanasema tutarudishana kwenye monopati. Yaani tusirudishane kwenye monopati, turudi kuwa hatuna pati kabisa, sisi fresh tu, lakini kutukurupusha kurupusha na miemko kwa habari za kuja hamna sera, hatutaki. Mi hapa kila siku huwa napanda kwenye live nawaambia jamani, mbona duniani zipo nchi zina non-partisan system. Non-partisan system ni yani hakuna pati yoyote, watu wanachaguana tu, hakuna hizo habari za pati fulani ipige kampeni pati fulani, mnatupotezea hela zetu bure. Kama nyinyi kweli mnataka demokrasia, hamtaki udikteta na mnataka demokrasia ambayo haichezei hela tu, hapa tuanze kuwashauri serikali Waeke non-partisan democracy hapa. Hakuna party. Tunachaguana kutoka ngazi za chini mpaka tunafika ngazi za juu. Yaani kama ni uchaguzi unaendeshwa ndani ya miezi mitatu mizima, tunaanza kuchagua watu kuanzia chini mpaka tunafika kwenye level ya urais. Hapo ndo mtakuwa mmeongea maneno ya maana. Na mnataka kufanya mabadiliko, njoni na sera. Msianze kutuambia wenzenu wanakosea kitu fulani. Hapo unakuwa huna cha kuongea mzee. Usipande wewe ukatuambia Samia sijui anafanya nini. Achana na Samia, wewe unakuja na nini? Mbona wewe cha kuzungumza kuhusu wewe mwenyewe huna, unaanza kumzungumzia mwenzio. Mtafata vyama hivi, si tunajua kabisa nyinyi ni mnakuwa kama tu watu ambao mnajaribu kushiriki kwenye siasa lakini hamjui mshiriki vipi. Mnaenda tu mna support support. Lakini tunajua ni kitu ambacho mnapoteza muda. Yaani kama kweli tunataka kufanya mabadiliko ya kitaifa, tuache kupoteza muda. Tujishirikishe na mambo ambayo tuna uhakika. Hapa ni yani kama ni forex trader, unaenda kutrade sehemu ambayo una uhakika hapa mimi nipo kwenye boom stage. Chapu tu napiga nani pips zangu 2000, nishakula dola 800, dola milioni. Yani unaingia na kitu ambacho strategic. Acheni hizi habari za kukurupuka kurupuka. Chadema haiwezi kuchukua nchi, katiba hapa kubadilishwa tu kiholela holela kwa sababu Chadema wamesema haiwezekani, serikali ya mpito. Nendeni mkafuatilie katiba. Katiba kaiangalieni kama hivi vitu vya serikali ya mpito vinawezekana kwenye katiba. Katiba hii kama mnataka iruhusu serikali ya mpito, ibadilisheni kwanza hii katiba. Nendeni mkaombe rais aconsider, ajenge tume hii ya nani, aunde tume hiyo ya katiba. Watu tukae hapa tupoteze muda tena tuunde nani katiba mpya, alafu sasa hiyo katiba mpya hiyo tunayoitaka hiyo ndo tuweke huo utumbo utumbo wa serikali ya mpito, sijui kwamba rais tumpunguzie nani security, kitu ambacho haki make sense. Mnataka rais apunguziwe security, yani ile immunity ya rais ipunguzwe, yani rais awe ana kidogo umemshtaki, kidogo umemshtaki. Rais si atakuwa anahudhuria mahakamani Jumatatu mpaka Ijumaa, akimkosea mtu tu kashashtakiwa.
Yaani kwanza tunataka kujua imefika point hadi wanalalamika msafara wa rais mrefu. Msafara wa rais mrefu, mnataka kumfanya nini rais?
Hii
Yaani mnataka kumfanya nini rais?
wanakompea convoy ya nani ya nani ya Joe Biden, wanakompea convoy ya nani Trump na Samia. We achana na convoy ya Trump. Trump anatembelea machevrolet huko, magari ya dola milioni. Huko anatembelea vigari vya Kijapani. Hivi V8 hivi ni vigari ambavyo vinatembelewa kwenye mataifa maskini. Watu wanavinua vingine vya used hivi, viongozi wetu wa serikalini. Waacheni watembelee vigari vya bei rahisi vile. Ile Chevrolet anayotembelea Donald Trump huku sisi hatuwezi.
Waambie Trump anatembelea Jaguar.
Trump akitembelea gari zake 10 tu inazidi thamani hiyo migari yetu mnayoiona yote. Yaani tunatembelea vitu yote hivi V8 mnaona tunatembelea magari. Convoy ya rais wetu sisi ni katika convoy ambazo zinaonekana kwamba kuna msururu wa magari lakini thamani ndogo. Hivi nyinyi mnajua kwamba Toyota ni magari ya
Tena kaka Peacemaker,
Ile beast ni shilingi ngapi?
thamani ndogo?
Beast ni uchumi wa karibia wa nchi nyingine kabisa. Beast ya rais.
Wanafanya masiara. Ndege anayotembelea rais wa Marekani mnadhani ile
yaani kwanza tutoane ushamba. Naomba tutoane ushamba kiitifaki. Msafara wa rais hauzidi hata gari 10 kiitifaki.
Ndio.
Hizo gari zote ambazo huwa mnaposti, washamba nyinyi msioenda shule mkasoma mkajifunza. Rais anapoenda sehemu, mawaziri wanamfata ambao wanajua miradi inaenda kukaguliwa huko, na wao watakuwepo. Mawaziri wanamfata, wakuu wa mikoa wapo wanaoambatana, wakuu wa wilaya wapo wanaoambatana.
exactly.
Kwa hiyo huo mnataka rais aende kivyake, mawaziri nao waje kivyao, na mkuu wa mkoa aje kivyao. Kila baada ya dakika 5 barabarani kuwe kuna foleni.
Kuna siku nilimsikia mtu
Ushamba ndo unawasumbua huo hadi mnashindwa kujua kwamba hayo magari huwa mnayaona mengi, kwa sababu kunakuwa na gari za msafara wa rais, kuna gari za wabunge, kuna gari za mawaziri ambao naye wanaambatana naye kwenye huo msafara huko wanapoenda. Kwa hiyo mnataka rais anaenda kukagua mradi sehemu labda wa maji, alafu Jumaa Aweso apande ndege,
aende peke yake peke yake. Yaani alafu ndo siku moja nikasikia
mradi unaenda kukaguliwa labda Kagera. Kwa hiyo mnataka mkuu wa mkoa wa Mwanza asiende, mkuu wa mkoa, yani ile mikoa yote wanaozungukia kwenye ule mradi wasiwepo huko. Mnataka wabunge wa huo mkoa wote nao wasiwepo, na kama wapo kila mmoja aende kivyake. Acheni ushamba nyie, mna kazi ya kusema elimu ya bongo mbaya afu darasani hamuendi.
Wanakimbia umande afu wanalaumu serikali kubaba beki. Nikasikia mjinga mmoja siku moja anasema, oh, rais wetu anatakiwa atembelee ndege. Yaani rais sasa hivi aache kutembelea magari atembelee ndege. Kwa hivyo viwanja gani tulivyokuwa navyo sisi? Yaani mnataka mumlazimishe sasa rais ajenge uwanja wa ndege kila sehemu ambapo yeye atakuwa anahudhuria. Hey, nyie mnajua nyie thamani za viwanja vya ndege? Rais aache kutembelea magari eti oh, wanavyopita wanatutengenezea congestion barabarani, wanatuzuia zuia misafara yao mirefu, waache kutumia magari, ile ni sio economic efficient. Rais atumie machopa na mandege, atumie machopa na mandege, ataongeza viwanja vingapi hapa nchini? Kila sehemu aweke viwanja vya yeye kwenda kutua. Amfikiri kwamba kuna hela zitatumika. Mwacheni atumie tu Land Cruiser hayo. Land Cruiser yenyewe siku hizi kwanza ni hybrid. Hebu jitoeni ushamba. Ma hybrid yale hayatumii hayo mafuta mnayosema nyinyi kwamba V8 linakula sana mafuta. Huo ni ushamba. Ma V8 ya siku hizi hayali mafuta yale, ni ma hybrid yanatumia umeme na nani? Na petroli au diesel. Sasa huu ushamba wekeni pembeni. Zile V8 za siku hizi anazotembelea rais, hata ile range kaifuatilieni ile engine ya ile gari. Twin turbo V8 horsepower labda 280, lakini hizo mbwembwe zote haili mafuta. Ili V8 ambalo lilikuwa anatembelea nalo Jakaya lilikuwa linakula mafuta kuliko hii V8 nani anayotembelea Samia sasa hivi. Msianze kusema kwamba ile ni economic inefficient. Hapana, hayo masuala yenu ya kuleta mandege hapa nchini kila rais atakapoenda, huo ndio ujinga. Hata huyo Trump mwenyewe anatembea na convoy za magari, labda sehemu iwe safari ya mbali ndo atatembea na ndege, kwa sababu haina maana, itabidi apande ndege aende. Yaani wewe atoke kusini mwa nchi mpaka kaskazini mwa nchi atembee na msururu wa magari. Hata Samia hafanyi hivyo. Kama anaenda safari ya mbali anakwea pipa yule kaenda. Sasa tusitake kulazimisha vitu ambavyo haviwezekaniki kwenye hii nchi. Marudio ya uchaguzi hayawezekani. Kafuatilieni masuala ya tume ya uchaguzi. Afu mtu unalalamika tume ya uchaguzi haiko huru. Tume ya uchaguzi iko huru. Sema wale watu wale walioteuliwa katika ile tume ya uchaguzi wale ndo wanajipendekeza kwa waliowateua. Sasa mnataka mtu afanyeje? Mtu anakuteua bwana kasimamia uchaguzi, wewe unaleta uchawa wako kisa nimekuambia mimi ukafanye nimekuappoint ukafanye hiyo kazi, unaniletea shobo. Tunaijua hii nchi kwamba kuna mijitu sio mizalendo, ni michawa saa zote, ikipata nafasi tu kazi yao kuwalambalamba wale viongozi waliowapa nafasi, wanajua kwamba watapata umatemate, mifereji ya pesa itamiminikia kwao. Tujikosoe kwanza uzalendo. Yani wewe unaisema hayo maneno na wewe ujifikirie, hivi mimi nilivyozamwamwa mimi nikapewa nafasi na rais, je, sitokuwa chawa? Ukuta naye ndo wale wale. Ukienda kuchaguliwa na unaenda kuwa chawa vile vile. Kwa hiyo hii nchi, habari ya sijui tume ya uchaguzi sio huru. Tume ni huru. Na kikatiba kabisa ile ni huru. Kuwa appointed watu mle ndani sio kwamba ndo wamefungwa, ni uchawa wao ndo unaowafunga wawe upande fulani. Habari za kusema uchaguzi urudiwe, uchaguzi urudiwe, kasomeni katiba masuala ya kurudia uchaguzi. Yaani kile kitu mpaka kionekane kwamba kisheria uchaguzi huu umeyumba, ndio hapo uchaguzi utarudiwa. Ila nyie watu wamegoma kwenda kwenye uchaguzi, mnataka uchaguzi urudiwe. Nyinyi si mligoma wenyewe? Yaani kuna mtu aliyoshikia fimbo Chadema msiende kwenye uchaguzi. Mlisema wenyewe sisi hatuende kwenye uchaguzi bila reforms. Si mmekataa wenyewe sasa? Mbona mnaanza kutubebesha misalaba yenu? Msalaba wako beba mwenyewe, utakukutana na Mungu wako. Wewe umeshalikanyaga la kwako hilo. Mchuma janga anaenda kula na kwao, sisi msitusumbue. Rais wetu kashapita kwa kuchaguliwa na watu ambao walitaka kwenda kwenye uchaguzi wakamchagua. Nyinyi ambao mligoma ndo siku ile mkafanya heka heka zenu mjini, mkajiona kama vile wale kina nani, kina Asha Mashauzi na kina Khadija Kopa, mnapenda heka heka. Sasa heka heka zenu ndo ziliwafikisha zilitufikisha, maana hazikuwafikisha peke yenu, na sisi wengine mlituponza vile vile. Kwa hiyo sasa hizi miemko miemko hizi, jueni vitu vya kuviingilia, kuna vitu vingine haviingiliki. Kama tunataka tukae na rais huyu taratibu, tumuombe alihimize ili jambo la katiba. Na hiyo katiba tusizani kwamba itaenda kuwa kiolela holela tu. Hii nchi ina watu ambao wana wisdom, watakaa na busara zao wajadili, sio kila mtakachowaambia watakifanyia kazi. Kuna vingine watavichuja. Hizo stori za kumnyima rais immunity futa kabisa. Huyo rais wa Marekani ana immunity akiwa madarakani.
Akiwa madarakani yule hashtakiwi, na hata akitoka madarakani huwezi kumshtaki kwa vitu ambavyo alivifanya akiwa madarakani. Kwa hiyo hiyo immunity ipo kwa marais wote, la si hivyo rais angekuwa anahudhuria kama nilivyosema kila siku mahakamani, Jumatatu mpaka Ijumaa. Sasa ni kitu ambacho hakiwezekani. Hizo kurupushani tunamwepushia rais, lazima tumpe judicial immunity za kisheria kwamba yule lazima awe na hiyo immunity. Mi ya kwangu ni hayo tu, maana ningeendelea kusema hapa mishipa ya shingo itanipasuka kwa hasira ya wahaini.
Kaka Peacemaker
Yaani kabla
Asante Peace bwana.
naona leo umetoa dukuduku lote.
huja Peacemaker lazima ututafsirie hivi kati hivi nini tofauti ya Zamwamwa na Zwazwa?
Anapenda kuyatumia hayo.
Ah.
Mimi ninavyojua Zamwamwa ni jinga jinga fulani ambalo lenyewe hata likishauriwa haliendi, halishikiwi akili na mtu.
Ehe. Mm.
Hilo ni ujinga linalojitegemea. Zwazwa Zamwamwa lile jinga la kujitegemea halishikiwi akili na mtu, ila zwazwa linashikiwa akili na mtu, linatumwa ujinga na linaenda.
Lipumbavu hilo.
Sasa zwazwa ni haya yanayotumwa, ila mazamwamwa yani lenyewe la kujitegemea hilo halitumwi na mtu, lenyewe uzoba wake ni wa kwake peke
Mazamwamwa ni yale yanayowatuma.
Yaani lipumbavu la kujitegemea.
Kwa mfano wa watu sasa, kwa mfano wa watu sasa, Zamwamwa ni nani?
yake.
Yule shemeji yenu Trump anaingia kundi gani?
Yule zwazwa yule kashikiwa akili na zamwamwa bado yumo, kwa sababu yule mwanzo alianza kutuonesha uzwazwa, maanake alikuwa anashikiwa akili. Sasa hivi anajiona star tena, anaingia na wapa hip hop. Sasa ule ni uzamwamwa ule. Akiingia na wapa mistari kidogo pale, anataja ashikiwa akili na mtu pale, zile akili zake zile.
Alafu mwenyewe ajui kama watu saizi wanamsikiliza kama kiburudisho.
Yani wanamfanya kama kibonzo, alafu mwenyewe hata hajui.
Watu washajua kama yule kachanganyikiwa.
Yani mwenyewe alafu hilo alijui.
Kuna mtu anasema Zamwamwa ni msukule.
Ndio. Yani hilo halina hilo tupatupa kupata kuna Mungu. Halina msaada hilo, hatuliwezi kulisaidia. Hata tukilishika hatuwezi kulishika hilo.
Mi nadhani, mi nafikiri kwa tafsiri yako Zwazwa sasa ni mtu kama Tundu Lissu ndio Zwazwa.
Halishikiki.
Mimi naweza kuchangia kama hamtojali, japo sidhani kwamba.
Okay, karibu Dawani, karibu Dawani.
Karibu.
Karibu.
Asante sana. Mimi napenda kuchangia.
Kwa raha zetu.
Kwanza niwashukuru kwa nafasi.
Yeah.
Haya mambo matatu: katiba mpya, serikali ya mpito, marudio ya uchaguzi. Nianzie na katiba mpya. Kwanza nianze kusema kwamba mimi ni katika waumini wa kuwa na mabadiliko ya katiba mpya, lakini kwa sharti. Sharti la kwanza, tudefine demokrasia yetu, tuwe na katiba ambayo inazingatia sera zetu sisi wenyewe na maono yetu sisi wenyewe bila shinikizo la kutoka nje la watu ambao wanataka mabadiliko ya kizazi ndani ya taifa letu. Lakini sasa ninapata utata, pamoja nataka mabadiliko ya katiba, nina sita tena wakati mwingine kuyapigia debe sana kwa sababu zifuatazo. Moja ni mgongano wa wanasiasa.
Dawani ameenda.
Dawani umemute, Dawani umemute.
Amemute, sijui mwenyewe anajua.
Nasikika vizuri? Halo?
Ya, sasa unasikika, unasikika vizuri, unasikika vizuri.
Unasikika?
Kwa hiyo ninataka kusema kwamba ninakuja kupata uzito.
Unaona anapigiwa.
Kuna mtu kama vile mute, naomba inakuwa tena mic yangu inakuwa muted. Napata uzito wa kusapoti katiba mpya ndani ya taifa kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, ukiona katiba ya ambayo inatakikana iwe ndani ya taifa, Ni katiba ambayo haitakiwi kukidhi matakwa ya wananchi, bali ni katiba inatakikana kukidhi matakwa ya wanasiasa. Sasa katika misingi hiyo, katiba ninavyojua ni chombo cha umoja wa kitaifa, si chombo cha umoja wa wanasiasa. Kwa misingi hiyo, unaona uhalali wa hata baadhi ya watu wachache wachache kwamba wanaotaka hata mageuzi ya katiba katika hali ya kudefine demokrasia yetu sisi wenyewe unakuwa ni dhaifu tena, kwa sababu unaenda kuleta njia za watu wenye nia mbaya ndani ya taifa kuingiza sera mbovu na ideology za kisiasa na mfumo wa kiutawala ya mataifa makubwa makubwa ambayo yanataka sasa mataifa ya Afrika na mengineyo yaige na iwe hiyo kwa lazima. Unaweza ukasema maneno haya nimeyatoa wapi, lakini njoo pamoja na mimi utaelewa na utabaini, utagundua wazi kwamba ninachokiongea ni kweli. Angalieni balozi mmoja wa Tanzania anahojiana na mtu mmoja katika mataifa ya nje, anamwambia yule balozi, nyie mumekumbatia ujamaa, nyie mumekumbatia ujamaa na hadi leo ni maskini. Maneno hayo yanaashiria kwamba kuna kitu tunaambiwa tukichukue, na yule mtu anayemkosoa balozi na kumwambia maneno ni katika mataifa ambayo alikuwa anatuambia sisi tumeminya demokrasia ndani ya taifa na sisi tutanyimwa msaada. Hizo ni pointi tosha, ni dalili tosha na evidence tosha inaonyesha kwamba katiba ambayo inapigiwa kelele ndani ya taifa sasa hivi si muda rafiki hata mtu mwingine kuwa nayo, kwa sababu ni inaenda kuwa si chombo cha umoja wa kitaifa,